Ndugu msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, masafa ya 104.9, karibu kwenye kipindi Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Faustini Kamugisha wa jimbo la Bukoba. Tarehe 5 Aprili, wazo letu: unapokuwa na huzuni furaha haiko mbali. Unapokuwa na huzuni furaha haiko mbali. Tunasoma kutoka katika Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Ndugu msikilizaji, mzee wa Urusi alikuwa na watoto wawili, Petro na Grigori, ambao walikuwa wanapigana katika vita ya kwanza ya dunia. Siku moja alipata barua kutoka uwanja wa mapambano, hakuweza kuisoma. Alimpa binti yake aisome. Binti huyo aliisoma, alielezea kuwa mtoto wake Grigori aliuawa. Alikuwa ni askari jasiri, ilielezea barua. Athari za kifo zilionekana kwa baba yake siku si nyingi. Alizeeka haraka, alianza kusahau, alianza kulewa pombe. Ajisikia vizuri baada ya padri wa maeneo hayo kuadhimisha misa ya kumwombea. Siku ya 13 alipokea barua nyingine kuelezea kuwa mtoto wake aliponea chupuchupu, atafika nyumbani siku za karibuni. Furaha ya mzee huyu ilikuwa kubwa sana. Furaha ya mzee huyu ni mfano wa furaha ya mitume na Maria Magdalena baada ya kugundua kuwa Yesu Kristo amefufuka. Unapokuwa na huzuni, furaha haiko mbali. Ukweli huu uliwekwa na mtu mmoja katika maneno haya: inua vichwa vyenu enyi wenye huzuni, mioyo yenu iwe na furaha, kwa vile siku ya Kalvari na siku ya Pasaka, siku ya huzuni sana ya duniani na siku ya furaha sana, ziko tu umbali wa siku moja. Siku yako ya huzuni na siku yako ya furaha zimekaribiana. Kumbuka nyakati zako za huzuni na sononeko. Kitu gani kilikusononesha? Kupoteza, kufiwa, mateso, misiba, kudhalilishwa, kusema vibaya, kusingiziwa. Kitu gani ulihitaji kusikia? Ulihitaji kusikia habari njema. Ufufuko wa Yesu ni habari njema, si kwa mitume tu waliokuwa na hofu, bali hata kwetu. Katika maisha usikate tamaa. Sisi Wakristo ni watu wa Pasaka na wimbo wetu ni Haleluya. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji na kujiuliza na mifano ya matukio katika maisha yako ambapo furaha imekuwa karibu na huzuni. Methali baada ya dhiki faraja ina maana gani? Hadithi juu ya mzee wa Urusi na kufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, tusaidie tunapokumbana na Ijumaa Kuu katika maisha yetu, kuwa Jumapili ya Pasaka haipo mbali.